Yes, bwana, Tanzania katika michuano ya CAF kwa ngazi ya club ni miongoni mwa mataifa 12 awarded kuwakilishwa na timu 4 katika michuano ya CAF kwa ngazi ya klabu. Sasa sisi tayari wawakilishi wetu wako pale kwa maana ya Young Africans kutoka Tanzania, Simba kutoka Tanzania, hao wote wawili wako kwenye Champions League, lakini kuna Azam na Singida Black Stars wenyewe wapo katika kombe la shirikisho Afrika. Sasa wakati huu tunakwenda kuzungumzia mechi ngumu, mechi kubwa zaidi katika hizi zote. Simba, Young Africans wanakutana na WILIETE ya Benguela, Angola. Baada ya hapo atakwenda tena hatua inayofuata hapo mbele, lakini tunaanzia na hapo kwanza. Simba watakutana na Gaborone United ya Botswana. Yes, na wenyewe baada ya hapo kuna mpinzani mwingine yuko hapo mbele. Azam wanakutana na El Merreikh Bentiu kutoka Sudani Kusini, Juba. Watakwenda kukutana nao, lakini Singida wanakwenda kukutana na Rayon Sports kutoka Kigali, Rwanda. Sasa hao ni wawakilishi wetu, na wawakilishi hawa wote tunatarajia kuwaona wakifika katika hatua ya makundi kwa msimu huu. Lakini katika hizo mechi zote au wawakilishi hao wote wanne ambao nimewataja hapo, kwangu mimi mechi ngumu zaidi, yani mechi ambayo naiona tough, mpinzani ambaye ni mgumu zaidi kwa hao wote wanne ni mechi anayo Young Africans dhidi ya WILIETE ya Benguela, Angola. Hii kwangu mimi ndio mechi yenye mvuto na ndio mechi tunatarajia kuona mechi ngumu, yes, kutokana na timu zilivyo. Sasa kwa nini hii mechi? Na tunakwenda kuiangalia hapa kiundani zaidi kwa nini nasema hii mechi ni ngumu. Yes, sasa mechi hii inakwenda kukutanisha klabu mbili bora zote mbili, lakini Young Africans tunaifahamu vizuri sana, ni klabu tishio, ni klabu ambayo inafanya vizuri ndani na kimataifa. Kwenye miaka mitatu hii iliyopita walifanya vizuri, wamefika mpaka finali ya Confederation, wamefika mpaka quarter final ya Champions League, wamefika mpaka group stage ya Champions League kwenye msimu uliopita. Kwa hivyo Young Africans tunaifahamu vizuri. Hapa tunaweza tukajikita upande wa WILIETE. Yani nataka nikushawishi kwa nini mechi hii ngumu kwa kuangalia WILIETE. YANGA picha yao tunayo. WILIETE, kwa nini tunasema hii mechi ngumu? WILIETE ni timu ambayo inatokea Angola. Angola ni moja ya mataifa ya Afrika ambayo yana ligi ngumu, yana ligi bora. Ligi yao imekuwa na ubora wa hali ya juu. Sisi Tanzania ligi yetu kwenye miaka hivi karibuni ndio ime take over, imekuwa ikifanya vizuri, yes, kwa sababu ya uwekezaji mkubwa ambao tumeufanya. Yes, kuna mataikuni ambao wana fedha nyingi wameingia katika mpira na mpira wetu unafanya vizuri. Tuna miundombinu kwa maana viwanja, of course bado tuna changamoto, lakini tupo kwenye maeneo kidogo ya kuridhisha ukilinganisha na ligi nyingine nyingi za Afrika. Lakini kwa upande wa Angola pia wanao hao mataikuni, wana watu ambao wameinvest katika mpira wa Angola ikiwemo makampuni. Leo hii Petros Atletico de Luanda ni klabu ambayo iko chini ya kampuni kubwa sana ya uzalishaji mafuta ya Sonangol, inaiangalia hii Petros Atletico de Luanda. Lakini Primeiro de Agosto ni klabu ambayo imepungua kidogo makali, lakini iko nyuma ya jeshi la wananchi la Angola, yani kwenye mazingira ya nyumbani, muktadha wa nyumbani, sawa sawa na JWTZ wawe na timu ambayo ni Mashujaa, yes, ya Kigoma. Kwa hiyo wao ndio mazingira hayo, lakini wanazo nyingine the like of Kabuscorp, timu ya migodi hiyo wanayo, Interclub, timu ya jeshi la polisi, zipo Lunda Sul, zipo Bravos do Marquis, ipo Lobito, nyingi timu ziko nyingi ambazo zina nguvu. Sasa kwa upande wa WILIETE, WILIETE ni timu ambayo inapatikana Benguela na watu wa Benguela wameamua kuiunga mkono hii timu. Nyuma yao kuna taikuni mkubwa ambaye ana fedha, lakini Benguela ni miongoni mwa bandari kubwa za pale Angola ambazo zinasafirisha vitu vingi kupeleka maeneo mengine mbalimbali, kwa sababu Benguela ni mji ambao unapatikana pwani kabisa huku. Ile miji yao mikubwa mikubwa ambayo inapatikana Angola iko pwani, kwa maana ya Cabinda. Cabinda uko kule karibu na Kongo. Kuna Luanda ambao ndo mji mkuu wa Angola, kuna Benguela. Benguela inapatikana huku pwani. Kwa hiyo ni mji ambao unaingiza sana pato la taifa, yaani ukitoka Luanda wanafuata wenyewe Benguela. Sasa wanaisapoti hii timu ya Wiliete, timu ambayo imeanza miaka hivi karibuni, lakini lengo kuu ni timu hii ifanye vizuri ndani ya Angola, kwa maana kuchukua ubingwa wa Girabola wa ligi kuu ya Angola na kutikisa Afrika pia. Sasa mpaka wakati huu tunapozungumza, msimu uliopita Wiliete walimaliza nafasi ya pili, ndio mafanikio yao makubwa zaidi ambayo wameyapata nyuma ya Petros Atletico de Luanda. Petros Atletico wamezidiwa mabao na Wiliete, mabao ya kufunga. Wiliete ndio timu ambayo imefunga mabao mengi zaidi, of course hata kwenye session zilizopita tumekuzungumza kuhusu hilo, lakini wamesajili nyota wengi wazuri wenye experience ya kutosha ya michuano ya kimataifa. Yes, miongoni mwa hao wachezaji yupo mchezaji anaitwa Yano. Yano ni striker hatari Angola tangu miaka ya 2012, of course sasa hivi ashakuwa veteran, lakini ameshakuwa mchezaji ambaye tusitumie neno veterani, tutumie legend, yani amecheza kwa muda mrefu. 2012, 2015 anacheza Progresso do Sambizanga, ndo alikuwa mchezaji hatari, anafunga magoli, anakuwa top scorer ligi kuu ya Angola mara mbili, wako naye pale kwenye kikosi. Lakini wana nyota wengine the like of Karanga ambaye anatokea upande wa kulia, ni mchezaji mzuri sana kwenye kupiga cross na set pieces. Wana Beni, yes, Thomas Bernabe tulimuona pia hata kwenye fainali za CHAN alikuwa akicheza. Lakini kubwa lao wana Joao Manya Chingonda Kapora, huyu ndio mchezaji hatari zaidi wa kuangaliwa ndani ya kikosi cha Wiliete. Wanao wachezaji hatari wengi, lakini huyu ndio hatari zaidi. Huyu ni MVP wa ligi kuu ya Angola last campaign, msimu uliopita 2025, 2024, 2025, akifunga mabao 22 na katika michezo 30. Maana yake huyu ndio top scorer wa ligi kuu ya Angola Girabola msimu uliopita. So ni moja ya wachezaji hatari, moja ya wachezaji ambao tuliwaona pia hata katika fainali za CHAN. Kocha Pedro Gonçalves alimpa nafasi na alifunga mabao mawili katika kampeni za CHAN, alikuwa akisumbua kweli kweli. So Manya ni moja ya washambuliaji hatari ambao wanatakiwa kuangalia kwa jicho la tatu. Kupitia ukurasa wangu wa Instagram siku ya leo nilimposti Joao Manya na nikaeleza pale kwamba huyu ni MVP wa Angola, mfungaji bora wa Angola na ndo mchezaji hatari zaidi kwenye kikosi cha Wiliete ambaye Young Africans wanatakiwa kumwangalia kwa jicho la tatu kwenye details moja moja za kuisoma ile timu, basi wamwangalie na huyu. Lakini pia sehemu nyingine ambayo naipa heshima kubwa Angola ni kwenye eneo la kiushindani. Angola timu zao zimekuwa zikifanya vizuri, tumekuwa tukiziona hata katika michuano hii ya CAF wamekuwa wakifanya vizuri. Msimu uliopita walikuwa na timu nyingi hata kwenye group stage. Bravos do Marquis walikuwa kwenye kundi la Simba, Esperança de Sagrada walikuwepo pia kwenye Champions League, Petros walishiriki pia Champions League, CD Lunda Sul walikuwepo kwenye Confederation Cup, walikuwa kundi moja na RS Berkane, Stade Malien pamoja na Stellenbosch ya Afrika Kusini. So ni taifa ambalo limekuwa likiingiza group stage timu zao mara kwa mara. Kwa mantiki hiyo sasa, hawa Wiliete wamaliza nafasi ya pili, ni timu ya kuipa heshima. Timu hii inaweza katu surprise, hatuombei hayo yatokee, lakini isije katu surprise wa Tanzania tukapoteza moja ya washiriki. Naamini Young Africans ni powerhouse kwa Wiliete. Yaani Yanga ni mkubwa kamwacha Wiliete katika maeneo mengi, lakini tusidharau details. Yanga anatakiwa kwenda na discipline ya hali ya juu katika kuhakikisha anawadhibiti hawa Wiliete ili wasiweze kuwa hatari. Hao ndio Wiliete ya Benguela. Ni timu ambayo ina wachezaji wengi ambao body morphologies ni kubwa. Tunafahamu Angola miongoni mwa strength zao ni morphology, yani ile mionekano ya miili, wana miili mikubwa. Hata wale Bravos do Marquis ambao walicheza na Simba tuliwaona pia wakiwa na wachezaji wa aina hiyo, wachezaji ambao wana miili mikubwa. Ile ni advantage kwenye baadhi ya maeneo. Sasa wanatakiwa kuwa na discipline kubwa Young Africans kuhakikisha wanawadhibiti Wiliete ili waweze kwenda katika hatua inayofuata. Wanakwenda kukutana na mpinzani kati ya Silver Striker ya Malawi au Elgeco ya kule Madagascar. Lakini kwa sasa hiko ndicho ambacho ningependa kushare kuhusu Young Africans na mipango yao Kuhusu wapinzani wa Young Africans Wiliete kutoka kule Benguela, Angola. Kwa mtazamo wako unaonaje? Unaona Wiliete wanaweza kuwa surprise Young Africans au unamuona Young Africans akienda katika hatua inayofuata? Basi dondosha comment yako kwenye comment section. Hayo yatakuwa maoni yako. Hii ni Mzinga Sports, usisahau Ku Subscribe.